Kwa hiyo Katambi hana mamlaka yawe ya kisheria au ya kikanuni kumwagiza IGP kufanya jambo fulani. Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda haki, sio usalama au utulivu wa CCM, ni kulinda haki za raia, usalama wa raia na kulinda sheria za nchi. Lakini vile vile sheria, hakuna mahali sheria inamtaka IGP kutoa ruhusa au vibali, hana hiyo mamlaka. Hilo ni eneo la OCD wa mahali. OCD wa mahali ana taratibu alizowekewa kikanuni na zinazoeleweka ambazo anaweza akasema jamani, msifanye. Anaona Mwabukusi anasema ninaandamana kwenda kumuua B kwa sababu namchukia B ni mchawi, atazuia. Kikundi A kinaandamana kwenda point B chenye mlengo A. Kikundi B kinaandamana kwenda point B chenye mlengo B, na vinaenda kukutana sehemu moja. Yale ndio maeneo polisi nasema hapana, hapa kunaweza kuwa na mgongano na uvunjifu wa amani, kwa sababu kwanza nyinyi watu mnakinzana, lakini hamwezi kwenda kuandamana mkakutana wote njia panda. What will happen? Pale OCD ndipo anaposema wewe uliyepanga kuandamana tarehe 10 utaandamana tarehe 13. Wewe uliyepanga kuandamana tarehe 11 endelea na maandamano. Ndio utaratibu, lakini sio kwamba kunatokeza tu agizo moja la jumla, yani watu wamekaa tu sehemu nchi nzima tu wakasema hakuna watu wangu, watu wasifanye mikutano, watu wasifanye maandamano, watu wasifanye nini. Ule ni uvunjaji wa katiba na sio sawa kisheria. Kwa hiyo kama mtu ametekeleza wajibu wake, ametoa notisi kwamba jamani, nitaandamana, nitakuwa na mkutano, kazi ya polisi ni kumwezesha yule mtu kufurahia hii haki, sio kuinhibit. Yaani polisi hawaruhusiwi kuchukua mamlaka ya kunyang'anya ile haki, to inhibit. Kazi yao kubwa ni kuwezesha ile haki kufanyika. Ndio sheria zetu, ukisoma sheria yao ndicho kinachoelekezwa. Unaipa taarifa polisi, polisi wanakupa ulinzi. Kwa hiyo agizo lililotoka ukisoma kifungu, ukiondoa vile vya 11, ukienda hata vya 20, kifungu cha 20 kwenye sheria ya vyama vya siasa, lakini vile vile ukaangalia mfumo mzima wa utaratibu, utakuja kugundua kwamba hata yale mamlaka yanayompa mandate kwamba waziri anaweza akasimama bungeni akatoa tamko, sio tamko la namna hii, ni tamko kuhusu jambo ambalo liko katika himaya yake. Kwa hiyo sio tamko ambalo ni kama anatangaza vita au anatangaza hali ya hatari. Hata rais angetoa tangazo la namna hiyo, angelazimika kwenda bungeni kwa ajili ya kupata ridhaa ya bunge. Kwa hiyo sio bwana Katambi tu anakaa sehemu anasimama bungeni anajaribu kutoa tamko. Nchi hii haiendeshwi kwa matamko ambayo tamko kubwa linalonyang'anya haki za kiraia. Kwa hiyo kuna wajibu wa namna mbili. Mwananchi ana haki ya kukataa kutii agizo haramu linalokiuka sheria na katiba, na IGP ana wajibu wa kulilinda jeshi la polisi. Nadhani kwa hizi siku za karibuni amesikia namna wanavyotaka kusukumiwa hata yale mauaji, kama alisikiliza hata yale mauaji ya Oktoba, hawa hawa wanasiasa waliokuwa wakiwasukuma polisi, ukipitia ile taarifa, ukisikiliza taarifa ile ripoti ya Chande, ni kwamba sasa wakaanza kusukumiwa. Ndio maana unasikia kila mtu hata kama alipewa silaha, matumizi ya silaha ni askari husika. Kwa hiyo nataka niwaambie askari wasikubali kuendelea kutumika, wamekwisha uona moshi, moto utawawakia. Kwa hiyo jambo kubwa na la msingi la wao kufanya ni wakatae na warudi kwenye uweledi, wawaambie wanasiasa wakajibu hoja za kisiasa majukwaani, sio kuliingiza jeshi kwenye mambo ya siasa.